Tunafahamiana, yeah, anatoa chochote, lakini hatuwezi kusema tunahitaji au tunaomba rambirambi, lakini rambirambi ni kitu ambacho kwa ndugu ni lazima. Najua ndugu zangu walioko kona zote za dunia wanajua hiyo ni lazima, lakini pia sio kitu ambacho naweza kusema labda nitoe namba ya simu au nini. Ya, kwa wale ambao wana namba yangu ya simu pia watachonipa kichache pia itakuwa rambirambi. Kwa wale ambao wataweza kufika pia kwenye msiba pia ni rambirambi. Hatuna neno la rambirambi.
Pole sana Chidi, pole sana kwa kweli, inauma sana. Ndugu zako na mashabiki pia wangetamani kujua nini ambacho kimechukua uhai wa mama, chanzo cha kifo chake.
Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama. Yep.
Labda kulikuwa kuna magonjwa yoyote alikuwa anasumbuliwa?
Magonjwa hawa ni watu wazima, kwa hiyo magonjwa ni lazima, lakini ni Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama, kwa sababu unaweza ukaumwa hata miaka 10 unajua uko kitandani, lakini ukasimama na ukawa mzima na ukaendelea na shughuli zako.
Mm, kweli. Okay. Mzima.
Kwa hivyo ukiona umeenda ujue mwenyewe aliyekuleta kaona bwana ushakata sana mitaa, sasa rudi tena mjengoni au vipi?
Mm.
Mwenyezi Mungu ndo kamchukua mama yangu, na mimi ni experience yangu ya kwanza, kwa sababu mimi babangu yupo mzazi kwa mzima, mama yangu alikuwa mzima mashallah, lakini ndio hivyo kachukuliwa.
Mm.
Kwa mara ya kwanza na mimi na experience kama vile wenzangu ambao wanatizama wananiona, wanaona na mimi pia baba nilimpoteza, na mimi pia mama nilimpoteza. Kwa hiyo na chini naye hii imemkuta hii, umeona. Kwa hiyo yeah, Mungu amemchukua, hatuwezi kusema eti kuna ugonjwa fulani tu mamangu ya.
Okay, Chidi, mara nyingi umekuwa ukimtaja sana mama kwenye exclusive zako mbalimbali. Labda ni momenti gani ambazo hutazisahau na itabaki kumbukumbu kubwa sana kwako?
Moment ambayo sitoisahau ni yeye kuwa mamangu mzazi. Yaani nikitoka kwenye dunia hii ya kamera na mic na nini na screens na nini, yani bado ni mamangu mzazi. Naweza nikaonekana huyu kuna huyu anaweza kaona labda mjinga, uchizi, huyu pagawa au mle mbaya, natoka zangu mjini na kuja huko mamangu. Aidha namzingua na kumsumbua, ama akijipindua nimuibie. Unajua hizo zilikuwa mama vipi mama, yani mkanichukulia jikoni kwa sababu nataka jipindue nimchape kidogo. Yani unajua zile mama yako unajua. Lakini ndio hizo moment zangu. Yani unajua mama akija hapo, Rashid ulikuwa unafanya nini hapa? Mama, nilikuwa kusafishia hapa hapo, ngoja tandika. Kumbe mimi nataka kumuibia au nishamuibia tayari nini, au nimeongea naye tumegombana au tumepata au tunacheka au ananihalisia au ananiambia wimbo. Mamangu alikuwa anapenda nyimbo zangu nyingi sana. Kwa nyimbo yangu moja sina habari na wapumbavu, nilifanya nafikiri na Joyce Mtambo ngoma hiyo, chorus yake anaipenda sana. Kwa nyimbo zake ananikulia, bwana nyimbo yako ile nilifanya na nyimbo zako zote kwenye simu. Kwa mamangu anabaki kwa mamangu, unajua. Yes. Kwa hiyo moment ni ziko nyingi, siwezi kusema kuna moment gani. Ni mamangu, kwa ni moment zote kwake ni special.
Ulikuwa kifo umekipokea kwa wakati ambao hukutarajia na ulikuwa una program nyingine za kufanya. Kwa hiyo kuna makampuni, kuna shares, kuna vitu ulikuwa ushavifanya. Unaweza ukawaambia, ukatoa taarifa kwamba vitu vimeshindikana kutokana na msiba ambao umetokea.
Oh yeah. Nilikuwa na show Mwanza nafikiri, si ndio? Valentine, yeah. Nilikuwa na show ambayo nafikiri sitoweza kwenda, lakini nitazungumza na wale ambao walikuwa mabosi wangu. Tutafuta siku ambayo nitakuwa nimemaliza msiba, tutafuta siku ambayo nitaenda kufanya tena kazi kwao. Wananchi wote wa show ambazo nilikuwa nimeitwa, haswa hao wa Mwanza, wajue kwamba okay, Chidi alikuwa aje, lakini amepata msiba wa mama yake. Ingekuwa msiba baba wa rafiki au jirani, ningesema ngoja nijibane bane nije, lakini mama yangu mzazi. Kwa hiyo sioni kwamba itakuwa sahihi nije tena niende baada ya siku 3 kwenye show, umeona. Kwa hivyo yeah, wananchi ambao walikuwa wanasubiri kwenye show wajue tu kwamba bahati mbaya nimepata msiba wa mama mzazi. Yeah.
Okay, hakika ni huzuni kubwa sana Chidi Benz na sote kwa ujumla. Labda tu mara ya mwisho mama mlizungumza nini kabla hajapata mauti? Mara ya mwisho kabisa.
Mama yangu amezungumza naye vitu vingi sana ambavyo sidhani kama vitakuwa sahihi kuvizungumza kwa hapa kwenye kamera mara ya mwisho. Lakini kwa kuzungumza na mama yangu ameongea vitu vingi sana. Lakini kwa mara ya mwisho nimezungumza na vitu vingi ambavyo sio vya kujua kwenye kamera, lakini alikuwa amesimama kama mama. Alikuwa anahakikisha kwamba bwana, naona sasa hivi uko sawa bwana. Sasa hivi Unajua shoga yangu moja kanipigia, ananiambia wewe Chidi kanenepa. Sasa wewe mkitambi vipi? Yaani vitu kama hivyo, vitu vingine ambavyo yani siwezi nikasema mama tutakuwa nafurahi yani. Tukanipigia, hebu muone wa Chidi. Nikamwambia mimi hajui kama ulikuja nimekuona. Kanenepa, yani kabadilika Chidi bwana, ka change, kaachana yale mambo na nini. Mama kikubwa sana alikuwa anataka sana siku asikie nimeachana yale mambo. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeachana yale mambo, mamangu ndo ameenda. Ingekuwa mbaya sana kama ningekuwa bado nipo kwenye dunia ile ya kijinga afu mamangu ndo ameenda. Ningekuwa sijitambui, na hata nyinyi wenyewe singenitafutia mitaani huko, si ndo maana yake? Ningeanza bwana Chidi anajua hii. Kwani yuko wapi? Bwana twendeni si wapi? Twendeni, umeelewa? Lakini nipo kwenye utimamu, mamangu ndo ameenda. Nafikiri Mwenyezi Mungu mwenyewe alipanga. Sasa bwana leo nitakuhangaisha, lakini ukifika kwenye utimamu sasa mimi namchukua bibi, uendelee na maisha ya.
Jambo la heri. Mi niseme umezungumza sana, kikubwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun.
Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu mahali pema peponi.
Amen.
Asante sana, shukrani.
Asante sana. Kwa hivyo kesho nafikiri ya brother naona kaingia hapa kutoka kuswali. Nafikiri kesho kuanzia saa 7 ya tutaenda kumlaza mama yetu wote kwa pamoja. Ya.
Inshallah heri.
Acha tu.
Chidi, sisi tuko hapa. Kwa hiyo kama